Sana mtazamaji wa TBC1. Kama unaangalia TV yako basi sasa hivi kipindi hewani ni Mchumia Juani. Na leo basi katika Mchumia Juani tuko Dar es Salaam.
Tumerudi jiji la Dar es Salaam wenyewe.
Ya, tumerudi Dar es Salaam na katika mkoa wa Dar es Salaam basi ukawa unakumbuka
Kwanza inabidi tuwapatie pole kwa sababu ya mvua.
ni kweli.
Mvua imewasumbua kidogo kwa muda mrefu.
Ni kweli sana.
Ndio. Tumerudi VETA makao makuu.
Ya, tumerudi VETA makao makuu na kama unakumbuka kipindi cha nyuma basi tulikuonyesha ule mradi wa YEE, lakini leo katika hii makao makuu ya VETA tumeenda kukutana na vijana, lakini hawa vijana Anganile ni vijana ambao wamekuwa yani katika taifa letu watu wengi wamekuwa wakiwakatia tamaa na kuona kuwa ni watu ambao hawafai, unajua?
Ndio. Yeah. Kweli kabisa.
Lakini VETA basi kushirikiana na serikali imeona hiki kitu sicho na wameanzisha kuna kitengo maalum ambacho hiki kitengo basi ni kitengo ambacho kinawakaribisha wale vijana ambao ya vijana ambao wenye mahitaji maalum na basi kupitia katika hiki kitengo ambacho kinachukua vijana wenye mahitaji maalum tumepata kuona kama unaona kuwa wamekuwa wakifanya kazi zao mbalimbali.
Wenye mahitaji maalum. Kabisa kabisa. Kweli kabisa. Leo tutamwona mwalimu wao mwenyewe ambao sisi tunamuita Rasta, lakini anaitwa Mr. Kilanga, ambaye yeye ndio anasimamia vijana hao kufanya nao kazi, na yeye kapatia majina ni kama rafiki yao, lakini ni mwalimu wao vile vile, ambapo kapatia nafasi na wao uwezo wao utajionea mwenyewe. Karibu jionee vijana hao wanafanya kazi.
Kwenye malengo ya nchi hii ya Tanzania kuwa nchi ya wafanyakazi kwa bidii, kila mwananchi ana wajibu wa kujituma. Tanzania ina wananchi ambao wengine wana ulemavu. Kwa kutambua hilo, serikali kupitia taasisi hii ya VETA ilianzisha kitengo cha mafunzo kwa vijana wenye mahitaji maalum.
Mimi naitwa Mwalimu Kintu Kilanga, mwalimu wa chuo cha ufundi VETA, nafundisha fani ya uungaji vyuma, na hao unaowaona hapa ni wanafunzi wenye mahitaji maalum, na hivi vilivyopo hapa ni baadhi ya vitu ambavyo tayari washavitengeneza. Kwa kawaida wakija hapa, kazi ya kwanza sisi tunawapa wapige tupa, na wapige tupa kwa sababu ili wasikie raha, wapige tupa huku wanatengeneza kitu ambacho kinajulikana. Kwa hiyo tukawaonyesha kwanza hii nyundo ambayo hii nyundo imenunuliwa toka Ulaya, tukawaambia na wewe utengeneze nyundo kama hii. Kwa hiyo tukachukua chuma tu kama hiki unachokiona, tukakata katika saizi inayotakiwa, na mmoja mmoja tukamkatia kipande chake, akaanza kuchonga mwenyewe kama unavyoona hapa. Kwa mfano kama hii hapa imetengenezwa na huyu bwana anaitwa Baraka huyu. Shika nyundo yako. Alafu kuna hii hapa hii. Kuna huyu mwenzetu mmoja sisi tumempachika jina John Cena, manake kakaa kidogo. Hii katengeneza yeye huyo bwana Sena, anaitwa Sena. Na hii hapa hii katengeneza Saidi huyu hapa. Na hii katengeneza Anuari huyu hapa. Na kuna wengine wametengeneza kubwa kidogo kama hii katengeneza huyu bwana anaitwa Mohamed, lakini sisi tunamuita Mr. Bean kwa sababu kafanana fanana naye. Kwa hiyo tunamuita Mr. Bean huyu. Katengeneza hii hapa. Na huyu na mwenzake yule pale, wao ndo walishiriki katika kutengeneza hizi stuli unazoziona hapa. Wenyewe wanaweza wakakwambia huyu nani, picha ya nani, na hii hapa ni picha ya nani, maana hizi stuli zimekaa zina picha maalum. Ukitizama huyu hapa unaweza kumuona kama sungura, huyu unaweza kumuona kama ngedere, huyu hapa unaweza kumuona kama chura. Hii hapa ni stuli ya kukalia, lakini sisi tumeitengeneza kwa kushirikiana na hawa ndugu zangu hawa katika urembo maalum ambayo imefanana na picha. Picha kwa mfano hii imefanana na picha ya ngedere. Ukimtizama hapa yuko kama ngedere. Na kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu tukisema tuanze kuweka hapa pawe square, hapa pawe hivi, kwa watu kama hawa inawasumbua. Sasa inakuwa kama mnyama, kwa hiyo hapa hata kama mguu ukipinda watu wanaona sawa sawa. Sisi tunachokiangalia hapa kimo isizidi ikawa juu sana, isiyo chini sana, alafu vile vile iwe iko level, alafu kiwe na nguvu ya kuweza kumbeba mtu. Basi hii kupinda bomba wanapinda wenyewe, Na mashine ya kupinda bomba tumeitengeneza wenyewe hapa hapa. Unanyosha kabisa. Alafu nyundo unapiga kwa nguvu kidogo. Kata hivyo hivyo. Alafu toa hicho kipande kitoe. Sawa.
Mwalimu wao Kintu Kilanga anawafundisha vijana hawa wenye mahitaji maalum sio tu kama njia moja ya kuwachangamsha akili na mwili, bali kazi hizi wanazotengeneza ni kwa ajili ya kuwaingizia kipato.
Unaenda kidogo kidogo, umesikia? Unaenda kidogo kidogo, umesikia? Unaenda kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Alafu piga kwa nguvu kidogo. Piga kwa nguvu. Msingi hawa mnaowaona hapa hawa mimi ndio mafundi wangu ambao nafanya nao kazi. Nakaa nao ofisini asubuhi tukifika, mtu yote hapa ananiomba funguo, anaenda anafungua ofisi yetu wenyewe, wanafanya usafi na kazi nyingi mimi nashirikiana nao hawa. Kwa sababu kadri unavyowapa kazi ndio unavyozidi kujua kama hawa hii kazi anaimudu au vipi. Kwa hiyo utakuta tunarekebishana, lakini mwishowe ile kazi sisi inaweza kutupatia kipato. Kwa hiyo usiwaogope ukiwaona watu kama hao ukasema labda hawawezi kazi. Sisi tunawafundisha. Kwa mfano huyu hapa, huyu kaja juzi juzi tu, ana miezi zaidi ya sasa hivi ana miezi 4. Lakini tunaweza tukampa kwa mfano kama kachonga nyundo kama hii. Sasa hii nyundo sisi tunaweza tukauza. Huyu hapa, huyu amekuja toka mwaka jana, lakini naye alishawahi kutengeneza jiko akapeleka nyumbani kwao. Unaona bwana, kishatengeneza nini klempu kama hii ambayo tunaweza kutumia sisi kufungia vitu vyetu au tunaweza tukauza. Huyu yumo kwenye timu yetu na kaja hapa toka mwaka jana kama mwezi wa 5 hivi. Tuko naye, naye ana uwezo wa kuchonga vitu mbalimbali kwa sababu kishachonga klempu hii, kishatengeneza jiko naye kapeleka nyumbani kwao, kachonga nyundo hii hapa. Na bado tunabuni kazi nyingine ndogo ndogo ambazo tunafanya naye.
Unajua kwamba kwa mafunzo haya unaambiwa sasa hivi ni serikali ambayo watu ni kazi na kazi ni kila mtu, haijalishi umezaliwaje. Na kwa VETA wameona kwamba mradi huu vijana hawa ambao wanahitaji maalum lazima wenyewe wafanye kazi, na kazi yao umeiona hapo. Lakini pia mwalimu wao Kilanga, mafunzo haya sio tu kwamba ni kwa ajili ya kufundisha tu ili upate labda nguvu, kuchangamsha akili na mwili, lakini pia ni biashara. Na wao mwalimu anasema kwamba biashara zao hizi wanaziuza na watu mbalimbali wanazinunua.
Ni kitu kizuri.
Kweli.
Kwa sababu kama ukiangalia bana, kwa sababu kana ninavyokuambia kuwa watu wengi sana wamekuwa wanaochukuliwa kuwa watu ambao wasiofaa,
Wasio na uwezo labda.
lakini nimeona kuna njia ambazo mwalimu huyu basi amekuwa akizitumia. Anawaita majina afu anakuambia kabisa ukiwa unaishi na mtu aina hii.
Kwa mwingine anaitwa Jensina.
Na tumeona kazi zake zinazofanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kizuri jamani. Kwa hiyo ukiangalia pale unaona kabisa ni watu tu ambao wanaweza kufanya vitu vizuri.
Vijana hawa.
Ni vijana, ni vijana ambao wanaweza kufanya vitu vizuri na vikaonekana.
Kweli kweli. Basi tuendelee zaidi tumuone mwalimu anapotuambia jinsi gani anafanya kazi na vijana hawa. Kumbuka hiki kitengo maalum sana ambacho VETA wanacho kwa ajili ya vijana ambao wao wenyewe wana mahitaji maalum ambao lakini bado wana uwezo mkubwa sana kufanya kazi. Hebu tuangalie.
Mimi hapa ni mwalimu Mtanzania ambaye ni mchumia juani, na hawa unaoona hapa ndio nauchuma nao juani hawa, kutokana na vitu vyetu ambavyo tunavitengeneza ambavyo vina ubora kabisa. Kwa mfano hizi nyundo hizi zinaweza kufaa hata kwa fundi viatu yule anagongea gongea misumari. Stuli inaweza kukaa hata kwenye hoteli kwa sababu ni stuli za urembo urembo. Nyundo kubwa kama hizi zinaweza kutumika kuvunjia mawe, wale wanaovunja kokoto. Kwa hiyo tunawaomba watu waje hapa, tunaweza wakatoa oda tukawauzia hivi vitu, na sisi tunazidi kupata kipato na tunazidi kukuza vile vile, tunazidi kutoa motisha kwa hao.
Wanatengeneza kazi zenye ubora wa kuuzwa na kuwapatia fedha.
Unaenda unamama mpaka kule. Cheki mimi ninavyofanya, unaona? Cheki, tazama mimi mwenyewe ninavyoenda. Unaenda hivi. Sawa. Unaweza kufanya hivi? Nakufanya tu. Ewa. Namna hiyo. Namna hiyo. Hivyo hivyo sawa.
Huyu hapa, huyu anaitwa Anuari Lema. Yeye hapa anajifunza kupiga tupa, lakini wakati huo hiki ni kifaa ambacho kinaenda kwenye jiko. Kuna jiko ambalo baadaye anaenda kukifunika pale juu, ambao tutakuonesheni baadaye hiki wakati vitu gani wanavyovitengeneza vinapoishia. Lakini sasa hivi ananyoosha hiki chuma na kuua makali hapa, endelea kuua makali ili kusudi mtu asijikate.
Dar Dar
Unakaa wapi? Sema kwa nguvu.
Dar
Laani Hotel. Hapo unafanya nini?
Napiga pupa.
Unapiga pupa.
Pupa.
Okay. Kwa nini ulikuja VETA?
Nafanya kazi.
Kujifunza kazi au kufanya kazi?
Fanya kazi.
Hiki ni chombo ambacho tumekitengeneza kwa ajili ya kutuzalishia joto linaloweza kufaa kutotolea vifaranga, kwa sababu joto linalotakiwa ni digrii 37 mpaka 38. Sasa sisi kwa kutumia hiyo chemli unaoiona hapo chini tumeiharibu, tumeikata kile kikofia chake cha juu kusudi ule moshi na joto lote liingie hapo ndani. Alafu huku ndani kuna bomba, unapita kwenye bomba hizi, alafu tunarudisha chini kwenye bomba zinazofuata, alafu tunaupandisha tena juu kwenye bomba hizi hapa. Sasa zile bomba zinakuwa za moto. Zikiwa za moto, hewa inayoingia hapa hii, huu upepo wa nje unaoingia hapa ndio unakuja kutokea huku, lakini kwa sababu unapita humu ndani unachukua lile joto unaingia nalo huku ndani. Sasa ukiingia utaona joto linapanda. Sasa hivi hapa sisi tuna joto letu linatokea hapa katika hii tundu. Kwa hiyo tunapima, je, joto linaweza likapanda? Sasa utaweza kuona kwa mfano kama hapo sasa hivi iko kwenye 30 kama 32, lakini baada ya muda utaanza kuona inapanda. Unaona inavyopanda ile kile kimstari chekundu, unaona eh? Unaona kinapanda hicho eh? Sasa sisi tunataka joto la digrii 37. Sasa ukicheki hapo 37 unaona inafika na inaweza ikaenda mpaka 40. Sasa kwa sababu chumba kikubwa 37 tutaipata ndani. Tukishamaliza kutoboa tundu letu hilo tunaingiza kule, tunaziba basi.
Kwa nini umeamua kuja kusoma VETA?
Kwa sababu ili nipate ujuzi zaidi.
Ili upate.
Ujuzi zaidi.
Umeshasoma VETA muda gani?
Ya nanili manake niliwahi kutaka nisome Dodoma wakanikatalia, nafasi zilikuwa zimejaa.
Umesoma kwa muda gani?
Nilitaka nisome, nilikuwa sijaanza, nilikuwa nataka nianze Dodoma.
Sawa. Sasa hivi una muda gani?
Na muda kama miezi kama miwili, miaka kama miwili.
Miaka.
Natengeneza majiko, vistuli na vitu vingine.
Na unahisi ukishamaliza hapo unaweza kujiachia peke yako, unaweza ukaenda ukatengeneza au unategemea nini baada ya kumaliza?
Baada ya kumaliza nategemea kufungua workshop, kuanza na shughuli zangu.
Shughuli ambazo utakuwa unafanyia kama kutengeneza nini na nini?
Kama vitanda hivi na vitu vingine na mageti.
Kuna ugumu wote ambao unaupata wakati unasoma?
Hamna, hamna ugumu wowote.
Hamna ugumu. Hamna ugumu wowote.
Ndio.
Unawashauri nini vijana wa wengine walioko mtaani?
Nawashauri waje VETA kujifunza.
Unajua kwamba kuna baadhi ya wazazi wengi wa mtindo wa kuwaficha vijana hawa ambao labda wana ulemavu au wana mahitaji maalum, lakini ni kwamba mtu yoyote ukimpata nafasi ya kujionyesha uwezo wake na ukimwamini lazima atakustajabisha. Umeona kama vijana wanavyotoa mambo mazuri, viti vyao vinavyotengeneza.
Ni kweli. Ni kweli kwa mara ya kwanza kwa kweli, kwa sababu kama unaona, unajua vijana kama wale na serikali anaona kupitia VETA wamelitambua hili jambo.
Yeah.
Kwa hiyo hata kwa wale ambao wako nyumbani najua wana watoto.
Na wale ambao wanawaficha wale wapatie nafasi waje kusoma.
Ni kweli sana, kwa sababu kama unavyoona kuwa ni kijana ambaye ameweza kufanya kitu ambacho wewe binadamu wa kawaida unaweza ukafanya, unajua.
Na pia mwalimu atuambia kuhusu baada ya vijana kufanya kazi zao hizi, wakiziuza akipata ile pesa, nini kinatokea? Hebu msikize mwalimu anavyosema hapa.
Kwa sababu nao wanapopata hela mara nyingi sana huwaga na washauri, bwana, ukipata hii hela kwanza nunua mkate peleka nyumbani. Pamoja kwamba utaenda kununua soda.
Basi akipeleka mkate nyumbani, unajua kule nako wanamshangilia, wazazi wengine waga wanalia. Wanalia, ah, huyu kaleta mkate leo. Kumbe mtu inawezekana, kwa sababu kweli kachonga hii akauza labda shilingi 5,000 au 10,000. Sasa ile atashindwa kununua mkate bwana. Kwa hiyo wana uwezo wa kuzalisha. Na kingine kizuri zaidi, huu sio mwisho wao hapa. Hawa kuna maandalizi tunafanya, tumepata chumba kule Sido. Kwa hiyo tunafanya maandalizi labda kuhusu vifaa na miundombinu ili kusudi wakakae pale wanatengeneza vitu vyao, na vile vitu kama hivi unavyoona kama vinaweza kuuzika, basi hata pale wakitengeneza vitakuwa vinauzika.
Sasa Flosek, wewe unahisi utabidi nawe ununue kile kigoda chao labda?
Ni kitu kizuri kuwasapoti kwa sababu kama unavyoona ni watu ambao wamekuwa wakiwekwa nyuma, lakini kama wana uwezo wa kufanya kitu, unajua kama watu wengine.
Kweli, kweli.
Kwa hiyo ni kitu kizuri kabisa kuwasapoti, lakini pia hata serikali jamani iangalie, kwa sababu wao wakianza, unaona, kuonyesha kuwa watu wanafaa na wameanza, sio wakianza, ndio kwa sababu wanatoa support na watu wanafanya kazi vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo hata sisi, hata nyinyi ambao mmekaa nyumbani, wako pale jamani, hao ni vijana wanafanya kazi zao, wanatengeza nyundo.
Ndio.
Unajua mara kwanza nilivyoona nyundo nilishangaa kiukweli.
Nyundo wanatengeneza wenyewe nyundo zao kabisa pale, vigoda, vitu vizuri kabisa na ubunifu hali ya juu.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo ni watu ambao wanaweza na wanaweza kufanya kitu kama binadamu wa kawaida.
Basi turudi tuangalie zaidi kwenye kitengo hichi maalum cha VETA kwa vijana hawa, nini kinaendelea kule. Karibu.
Mwalimu Kintu ana ushauri kwa Watanzania ambao wanaweza kudharau au kupuuzia uwezo wa vijana hawa wenye mahitaji maalum.
Wito kwa wazazi kwa kweli, hao wasiwafiche, kwa sababu wakiwaficha hao wanakuwa kama wanawanyanyapaa na wanaifanya jamii vile vile. Kama we mzazi unamuona mtoto wako afai, sasa jamii itamuonaje anafaa? Kwa hiyo mzazi lazima uonyeshe kwamba mtoto wangu anafaa, unamleta katika sehemu kama hizi, na sisi tunampa ujuzi, alafu utaanza kuona tu anaanza kukuletea mkate, siku nyingine anakuletea hela ya mboga. Sasa pale utaanza kuona ah, kumbe mwanangu anafaa. Wakiwaacha ndani kwa kweli umri unazidi kwenda, alafu baadaye hata akiwa mkubwa sana kujifunza ujuzi unakuwa ngumu kidogo, kwa sababu kama unavyojua Kiswahili kinasema samaki mkunje bado mbichi. Sasa sisi hawa wanatakiwa wakunjwe bado wabichi, bado wadogo, ili kusudi waweze kujiandaa, yani kujitegemea.
Mimi tunasema hii message sent. Kwa kweli kuna wazazi wengine wanawafungia wale watu, wanaona kama vile mwanafunzi au mtoto akishakuwa na ile na nani fulani, wanaona hajui tena wapi pa kumpeleka. Njia ziko wazi siku hizi, ziko nyingi. Huku VETA nako ni sehemu moja nzuri, so mtu akimaliza anakuwa competent. Kwa mfano mzuri kama tulivyoona wale wengine wamesoma huku alafu wamekuja na wanafanya kazi huko. Kuna hawa wengine ambao wamemaliza wamekwenda kujitegemea. Sasa mfano mzuri ni yule wa welding, kamaliza katoka akaenda kujitegemea, na wengine wamejoin. Unakuta kwa mfano waliomuona wakiwa mwaka wa kwanza, wa pili wakaja mwaka wa kwanza, na wao wamekuja kuonekana, na wengine wamezidi kuja, kama nilivyosema wamefika 6. Sisi tunaomba wale wazazi ambao wana vijana kama hawa, hizi ndizo opportunity waitumie VETA, waje VETA, na hakika kuna mipango madhubuti mizuri sana hasa huko mbeleni ya kuweza kuwatrain watu kama hao.
Mchango wao katika jamii na kwa familia yao sio mdogo. Kitu kikubwa ni kupewa nafasi.
Unajua Flosek, kama vijana hawa wanafanya kazi, wewe ambao una kila kitu, Mungu akujalia, una akili zako zote, mikono na miguu, alafu unakaa nyumbani unalalamika kwamba hamna kazi, itakuwa kitu cha ajabu sana hicho.
Yeah. Ni kweli. Sana, ni kitu cha ajabu kwa sababu kama yule mtu ambaye amepewa nafasi lakini pia ni mtu ambaye ana mahitaji maalum, umeona, na ameonyesha kuwa anaweza kufanya kitu.
Ndio, ndio.
Sasa ni kitu cha ajabu kwa wewe mwenzangu, yani umekamilika na viungo vyote lakini una kazi ya kulala tu.
Ni kama vile umemkufuru Mungu, unajua eh?
Ni kweli kabisa.
Sawa, nadhani kipindi cha leo ni muhimu sana. Kwa sababu gani? Tunaona kwamba wote hawa ni vijana wa Tanzania ambao ndio asilimia kubwa ya raia wa nchi yetu hii, na umeona kwamba wamepewa nafasi japo wao wana mahitaji maalum, lakini wameonyesha uwezo wao mkubwa sana. Natumaini wewe kama Mtanzania una mahitaji ya kiti, si kigoda, si nyundo nini, ukienda pale watakuuzia kabisa, na wao wana uwezo wa kutengeneza kazi nzuri sana.
Watoke.
Natumaini mwalimu wao pale Kilanga, shukrani sana kwa kazi yako ambayo unaifanya.
Mm.
Na kingine basi angalia, tuwashauri tu wale wazazi ambao mna watoto kama hawa jamani, ambao mko majumbani, watoto kama hao ni watoto ambao wanaweza kufanya vizuri tu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo ni wakati wenu basi nyinyi mkiona hivi kuwa wachukue jamani, wapeleke pale, wapeleke VETA kwenye kitengo maalum ya, kwa sababu kama hao wanaweza, wengine naamini kabisa na wanaweza kufanya vizuri.
Yeah. Upate nafasi. Alafu unajua kwamba kitu kimoja ni kwamba vijana baada ya kukaa muda, kama mwalimu pale anavyoonyesha ni kwamba baada ya kukaa muda wanakuwa wanaimarika zaidi, wanakuwa wanatembea wenyewe, wanajifahamu zaidi, wanajiamini zaidi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nadhani japo ni sehemu ya kazi yao, lakini pia ni sehemu kama vile matibabu fulani kupatia kujiamini zaidi.
Lakini angalia, hata ukiangalia mwalimu wao ni mwalimu ambaye anakuambia kwanza kabisa unapokuwa na ule kijana, yani mchukulie jinsi alivyo, unajua?
Yeah.
Yani na ndio maana kwa majina pale kwa kweli mimi nilicheka.
Usimuone huruma. Usimuone huruma. Kuna John Cena au majina gani? Alafu mmoja anaitwa Mr Bean. Mr Bean walimuona mwenyewe pale.
Yeah.
Kwa hiyo shukrani sana kwa kuangalia kipindi cha Mchumia Juani. Mwalimu akwambia yeye pia ni mchumia juani na vijana wale ni wachumia juani. Kwa hiyo mpaka wiki ijayo, taifa hili ni taifa la kazi sasa hivi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama hao wanaweza, kwa nini ushindwe?
Ni kweli.
Naitwa Anganile Thomson.
Na mimi ni Prosi Mkanyamale.
Mpaka wiki ijayo. Usiulize taifa lako unafanya nini.
Ila jiulize umelifanyia nini taifa lako.
Jiulize wewe.